Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles na hii ni Rick Media. Tucheck kupitia Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ, na usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Rick Media ili uwe wa kwanza kupata kila update ambayo tutakuwa tunakuwekea. Big shout out sana kwako ambayo umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu, lakini pia umetufollow Instagram na kulike page yetu ya Facebook kwa ajili ya kupata habari kibao ambazo tunakuwa tunaziweka. Mwambie na mwenzio afanye vile wewe ambavyo umefanya ili aweze kuwa karibu na sisi na kupata story kibao ambazo tunakuwa tunaziweka. Na hii ni E-Trending, tunakuletea story zote ambazo zinakuwa zina trend kupitia Instagram, Facebook, Twitter, lakini pia vile vile kwenye blogs tofauti tofauti. Mwisho wa mwezi huu hapa tarehe 30 mwezi wa 9 2019, tunauaga mwezi wa 9, tunaukaribisha mwezi wa 10, au sio? Bana, kupitia E-Trending kuna mastori kibao ambayo yameweza kutokea weekend iliyopita, I mean wiki hapa iliyopita. Kulikuwa kuna birthdays, kulikuwa kuna matamasha, kulikuwa kuna fiesta, kulikuwa kuna birthday ya Wema, birthday ya Official Lin. Mastori yamekuwa mengi mengi sana, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na video ambayo ameweza kuipost Nay wa Mitego. Unajua sasa hivi kuna kitu ambacho kina trend sana hasa kwa celebrities ama watu ambao watu maarufu. Hapa nazungumzia wasanii wa muziki, hata waigizaji, lakini pia vile vile wa video queen, watu wote ambao ni maarufu maarufu. Sasa hivi kumekuwa na mtindo wa hawa celebrities kutembea na mabouncer, yani mabodyguards, wale watu ambao wanakuwa wanalinda usalama wao. Kwa hiyo imekuwa ni kitu cha kawaida sana kumuona msanii akiwa na kundi la mabouncer wakiwa wanam escort popote pale ambapo anakuwa anaenda. Tulianza kuona kwa Diamond, tumeona kwa wasanii wengine ambao wanatokea Wasafi pale na wasanii wengine ambao hawako Wasafi pia nao wamekuwa wakiwa na mabodyguards. Lakini pia juzi kati hapa katika birthday ya Official Lin tuliona pia akiingia na bodyguard. Faima pia mpenzi wa Rayvanny naye alikuwa na bodyguard. Kwa hiyo imekuwa ni kitu cha kawaida sana kuwaona watu wakiwa na mabodyguard. Kwa hiyo watu wamekuwa wanajiuliza, mashabiki wanajiuliza like huyu mbona anakuwa na bodyguards? Analinda, anajilinda nini, yani kwamba ana kitu gani mpaka awe na bodyguard. So Nay wa Mitego bana, yeye ameweza kupost video ambayo design kama amewaponda watu ambao wanakuwa na mabodyguards. Hebu usikilize hiyo clip alafu narudi tuzungumze.
Kutembea na mabouncer sasa hizi imekuwa ndio fashion. Sio kwa ajili ya usalama wa mtu, imekuwa ni fashion kwa sababu naona mpaka mavideo queen wadangaji wa mjini ambao tunajua hawa ni wadangaji wanatembea na mabouncer. Ma DJ eti wanatembea na mabouncer. Kuna wasanii unaona kabisa hawana sababu ya kutembea na mabouncer kwa sababu kwanza hana hela, pili hana impact yoyote, hana sababu ya kutembea na bouncer, lakini anatembea na bouncer. Yaani mabouncer wamekuwa ni watu ambao cheap kama malaya wa uwanja afisi, ambao ukiwa na 500 yako buku unaweza ukamchukua na ukafanya naye chochote kile. Kuna wengine tunatembea na mabouncer kwa sababu ya vitu ambavyo tushawahi kuvifanya, matukio ambayo tumeyapitia. Sometimes unakuwa huna uhakika na usalama wako, inabidi uwe na bodyguard. Sasa this time inafika time mpaka unawaza mtu kutoka, ukitembea na bouncer, ukitembea na bodyguard unaonekana ndio fashion. Umeelewa?
Aha, hivyo sasa kama umemsikia po Nay anavyokuambia, lakini pia kupitia video ambayo ameiposti Instagram akaweka na caption ambayo inasema hivi: fashion mpya nao ni kutembea mabouncer, mpaka wadangaji nao wanatembea na mabouncer, mavideo queen eti nao wanatembea na mabouncer. Kwa hiyo imekuwa ni kitu ambacho huenda kinamkera, lakini pia vile vile anaona kwamba kwa nini sasa huyu video queen naye anakuwa na bouncer, labda ana pesa, anaogopa kwamba bwana wataniteka mimi hapa aanze kuchukua pesa zangu na vitu kama hivyo. Lakini pia Official Lin tuliweza kumuuliza kwenye birthday yake pale kwamba kwa nini una bodyguards, naona uko na watu wengi ambao wanakusindikiza, akasema kwamba yeye ni mzuri, that's why yuko na bodyguards hapo nyuma na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila mtu ana reason zake, kila mtu ana sababu zake za kwa nini yuko na bodyguards. Hii style ambayo wamekuja nayo celebrities, wewe unaionaje? Niandikie kupitia comment box ambayo iko hapo chini, alafu tuweze kudiscuss. Unaionaje, ni sawa kwa wao kuwa na bodyguards? Tena unakuta wengine sio wawili tu, unakuta Mtu ana bodyguards yani lundo la watu wamekaa pale, watu karibia 30. Tumeona sasa hivi Diamond ana lundo la bodyguards, lakini pia Rayvanny juzi kati alivyokuwa anaenda kwenye tamasha la Jama Fest pale uwanja wa Taifa, naye alikuwa na bodyguards kibao wako pale. Wewe unaionaje hii style ambayo wasanii ama watu maarufu wamekuja nayo ya kuwa na bodyguards wengi ambao wanakuwa wanawasindikiza? Ni kitu gani ambacho wanakiogopa hasa, kwamba labda wanaweza wana beef na watu wengine kiasi kwamba wanaamua kujilinda kwa kuwa na bodyguards wengi, ama ni kitu gani? Niandikie kupitia comment box hapo, lakini pia vile vile kupitia Instagram page yetu ambayo ni Rick Media, alafu tuone inakuwa vipi. Na je, Nay alichokisema yuko sawa au ni wivu tu? Kwa sababu hata na yeye pia akiamua kuwa na bodyguard ana uwezo huo, kwa sababu anafanya muziki, ana pesa, anaingiza pesa na vitu kama hivyo, ana uwezo wa kuwalipa. Lakini pia vile vile kwa wale washikaji ambao wananyanyua sana vyuma na nini, ajira hizi hapo yani bure kabisa, yani zinatoka, yani ajira kibao sasa hivi. Tafuta celebrity hapo mwambie bwana we. Sasa hivi ajira zimekuwa nyingi sana kwa mabouncer na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuache basi na wao waweze kupata kujiingizia pesa jamani, au sio? Bana, hii ni E-Trending, tutaendelea kukupa mastori kibao ambayo yatakuwa yanaendelea kutokea kupitia Instagram, Facebook na Twitter, na pia kutoka kwenye blogs tofauti tofauti. Tucheck kupitia Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ, na usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Rick Media. Mimi naitwa Jackie Charles na hii ni E-Trending.